Gesi kama tulivyoahidi kwamba majiko haya ya gesi tutagawa katika makundi mbalimbali, ikiwemo makundi ya wajasiriamali, ikiwemo kina mama wanaojishughulisha na mapishi ya uji pamoja na vyakula, lakini kwa wale vijana ambao wanajishughulisha katika shughuli za kuuza chips. Kama tunavyofahamu kwamba lengo na madhumuni ya kugawa majiko haya, majiko ni machache, hatuwezi kupata wananchi wote au wajasiriamali wote, lakini lengo ni kutoa taaluma kwa jamii kwamba imefikia wakati sasa tuweze kutokana na matumizi ya kuni na mkaa na hatimaye sasa tuweze kutumia nishati mbadala. Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa dunia inakabiliwa na tatizo la tabia nchi. Tatizo la tabia nchi linasababishwa kwa njia nyingine au kwa asilimia kubwa na vitendo vya binadamu, ikiwemo ukataji wa mijiti ovyo, ambavyo mijiti hii inatumika katika shughuli za mapishi vile vile kama kwa kuni na mkaa, lakini vile vile matumizi ya viwanda. Vyote hivi vinatoa moshi, moshi ambao vinakwenda kuharibu ozone layer. Ozone layer ambayo huwa inazuia miale ya jua au mionzi ya jua kufika katika ardhi hii ambayo tunaishi. Lakini kutokana na vitendo hivi, layer hii imekuwa ikiharibika na hivyo kusababisha jua kali kama tunavyoshuhudia. Saa hizi ni saa 1, lakini kila mmoja hapa anajifuta joto, jasho, ni kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi. Lakini hata inapokuja mvua inakuwa ni mvua yenye haraka. Ndivyo karibuni tumesikia wenzetu wa Hanan kule wamekumbwa na maporomoko ya udongo yaliyotokana na mvua. Zaidi ya watu kadhaa, mamia ya watu wamepoteza maisha na wengine makazi yao kuharibika vibaya. Sasa hivi tunavyozungumza, maana yake serikali imeona kwamba kutokana na hivi au dunia imekuwa ikikutana katika vikao mbalimbali ambavyo viongozi wetu wa nchi wamekuwa wakihudhuria mikutano hiyo. Miongoni mwa mikakati na mipango ya dunia ni kuhakikisha kwamba sasa tunatoka nishati ya kutumia kuni na mkaa na hatimaye sasa tutaingia katika nishati mbadala. Tunapozungumzia nishati mbadala ni pamoja na haya matumizi ya gesi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi ikiwemo Sheha mjini Wingwi, tuone kwamba sasa imefikia wakati kuhakikisha kwamba tunajaribu, tunafahamu kwamba mazoea yana tabu, lakini ipo haja kujibidiisha kutumia matumizi ya nishati mbadala ikiwemo gesi kuliko ni matumizi ya kuni. Lakini vile vile kama tunavyofahamu pia matumizi ya kuni yanakuwa na athari kwa hata mama au mtumiaji wa nishati hiyo, ikiwemo kama tunafahamu kwamba kuni na mkaa zinatoa moshi, moshi ambao unakuwa na hatari kwa afya ya binadamu.
Ngoja kidogo, hebu nipabaya.
Mama anapopika, anapovuta ule moshi unaletea matatizo ya kifua, lakini macho. Takwimu mbalimbali za wataalamu wa afya wameeleza kuna baadhi ya vifo vinavyosababishwa na matatizo ya moshi, kumeza moshi, moshi ambao unakwenda kuharibu mapafu na hatimaye kupelekea vifo. Sasa ndugu wananchi na mama zangu, tumesema tuelezane haya kama nilivyokushaeleza awali, lakini vile vile majiko haya yataweza kwenda kuwapunguzia muda wa kwenda kutumia kuni. Inachukua muda mwingi kwenda maporini kwenda kutafuta kuni, lakini mtakapopata magesi haya kama ni uji mnaweza kutumia kwa wakati mfupi, lakini muda ambao mngetumia kwenda kutafuta kuni mtaweza kuutumia kwa shughuli nyingine.